بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, ihfadh almufradati alatiya, hifadhi misamiati ifuatayo. Misamiati hii au majina haya ni majina ya wacheza mpira kuanzia namba 1 mpaka 11 na mpaka reserve. Namba 1 ambao wenyewe anamuita golikipa, anaitwa kwa lugha hii ya Kiarabu ni harisu marma. Harisu marma ndo golikipa namba 1, ni mlinda mlango anamuita harisu marma, golikipa mlinda mlango. Namba 2 anaitwa dhahirun ayman. Dhahirun ayman ni ndo msaidizi wa kulia, anaita namba 2 dhahirun ayman, msaidizi wa kulia ndo anaita namba 2. Namba 3 anaitwa mudafi'un, anaitwa mudafi'un au qalbu difa'in, anaitwa mudafi'un au qalbu difa'in, ndo beki tatu. Mudafi'un au qalbu difa'in. Kwa unaweza kumuita mudafi'un kwa itlaq moja kwa moja, au unaweza kumuita qalbu difa'in. Ehe. Namba 4 kadhalika anaitwa mudafi'un au qalbu difa'in. Beki 4 mudafi'un au qalbu difa'in. Kwa unaweza kaita moja kati ya majina mawili. Kwa namba 3, namba 4 kadhalika na namba 5 yote yanafanana. Inaitwa mudafi'un au qalbu difa'in. Mudafi'un au qalbu difa'in, to beki 5. Kwa kuanzia beki 3, beki 4 na beki 5 majina yao yanafanana. Mudafi'un au unaweza ukamuita qalbu difa'in, ndo namba 3 au namba 4 au namba ngapi? Namba 5. Kwa hiyo majina yao yote ni mutaradifati, yanaendana. Kwa mudafi'un namba 3 au unaweza kumuita qalbu difa'in. Kadhalika namba 4 mudafi'un au qalbu difa'in. Namba 5 ni mudafi'un au qalbu difa'in, ndio beki 5. Kwa hiyo namba zao zote zinafanana. Kadhalika namba 6 anaitwa dhahirun aisar. Dhahirun aisar. Dhahirun aisar ndo msaidizi namba 6, yani namba 6, yani msaidizi wa kushoto. Dhahirun aisar, msaidizi wa kushoto naita namba 6, dhahirun aisar. Namba 7 anaitwa janahun ayman. Janahun ayman. Janahun ayman ndo namba 7. Janahun ayman, namba 7. Kwamba jina lake yule mchezaji namba 7 anaitwa janahun ayman, yani mbawa ya kulia, yule ambaye anayekaa kuliani, namba 7. Namba 8 anaitwa laibu wasatin hujumiyin. Laibu wasatin hujumiyin. Kiswahili tukifasiri tunasema mchezaji wakati mshambuliaji. Laibu wasatin hujumiyin, mchezaji wakati mshambuliaji, ndio inaita namba 8. Tunatafsiri hivyo hivyo namba namba, lakini wale washabiki wa mpira na wanafahamu. Kwa laibu wasatin hujumiyin ndio namba 8. Sio namba 8 Kiarabu inaitwa hivyo, la bali jina la mpira yule ambaye anaicheza namba 8 ndio anaitwa hivyo. Kadhalika namba 9 inaitwa janahun aisar. Janahun aisar ndio mbawa ya kushoto, yani yule ambaye anaicheza kushoto ndio namba 9. Janahun aisar inaitwa janahun aisar. Kadhalika namba 10 muhajimun. Muhajimun ni mshambuliaji. Muhajimun mshambuliaji ndio namba 10. Namba 11 laibu khatin wasat. Laibu khatin wasat. Laibu khatin wasatin, yani mchezaji wa mstari wa kati. Namba 11 laibu khatin wasatin, mchezaji wa mstari wa kati ndio wenyewe wanamuita namba 11. Ama yule reserve anaitwa mudarribun. Mudarribun ni reserve, yule ambaye yupo nje, yule ajengia uwanjani bado anasubiria mtu atolewe Au majeruhi ndo anaingia yeye. Kwa hiyo anaitwa nani? Mudarribun, reserve. Kwa haya ni majina ya wacheza mpira. Wale ambao wapenzi basi wanaweza kuhifadhi, kadhalika wale ambao wanaofuatilia mipira katika nchi za Waarabu, kwa majina yake ni haya yote kwa ujumla, kuanzia namba 1 mpaka namba 11 na reserve kadhalika. Kwa chukua faida hii na uhifadhi vizuri. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi.